Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, utajuaje kama mkeo amekuroga au amekuwekea limbwata? Zipo dalili za wewe kujua kwamba umerogwa au umewekewa limbwata, nazo ni hizi. Dalili ya kwanza ni kumpenda sana mkeo, mapenzi ambayo siku za nyuma hayakuwepo kabisa. Dalili ya pili, kuwa na hisia kali sana kwake katika tendo la ndoa kuliko ilivyokuwa katika siku za nyuma. Dalili ya tatu, kumwaza sana mkeo unapokuwa umetoka katika shughuli zako, katika kazi zako, hisia zako zinazunguka, hisia zako zinakuwa zinamwaza zaidi kuliko ilivyokuwa siku za nyuma. Dalili ya nne, kumpenda, yani kupenda kumuona sana mkeo, na hata anapokuwa yuko mbali na wewe, basi unakuwa katika wakati mgumu kwa vile tu kuto kumuona kwa wakati huo. Dalili ya tano, kuwa mtiifu kupindukia, kumtii sana mkeo na kumsikiliza zaidi hata katika mambo ya hovyo, na kupokea taarifa za kukufitinisha, kukugombanisha, ima na wazazi wako, ima na ndugu zako. Ukiziona dalili hizi zipo kwako katika mahusiano yako ya ndoa na mke wako, tambua mkeo amekuroga au amekuwekea limbwata kwa lugha yetu ya Kiswahili. Sasa nini cha kufanya? Dalili ya kwanza inaonyesha kumpenda sana mkeo kuliko ilivyokuwa katika siku za nyuma. Mapenzi haya hayakuja kwamba yani ni katika hali njema, yamekuja kwa kichocheo cha sihiri. Umefanyiwa sihirul mahaba ili umpende zaidi mkeo, na itakapokuwa umempenda sana, basi kila atakachokwambia wewe utakuwa husiti kumfanyia. Dalili ya pili ambayo ni kuwa na hisia kali katika tendo la ndoa kwenye mahusiano yenu. Hili lina athari kwako, kwa sababu inawezekana ikawa una mke zaidi ya moja, lakini unapokuwa kwake unakuwa na hisia za kutosha na unajihisi wewe ni rijal, lakini unapokwenda kwa nyumba nyingine, kwa mke mwingine, unajihisi ile hali haipo, unakuwa umeshuka kiwango. Hujue kwamba yeye amefanya hivyo ili kukuvuta wewe katika jambo hilo kwake. Dalili nyingine ambayo tumeizungumza hapa ni kuwa na hali ya kumwaza sana mkeo. Kweli kila mmoja anatakiwa awe na hisia kwa mke wake, amuwaze mke wake, amkumbuke mke wake, lakini mapenzi haya na mawazo yanayokuzunguka wewe, kumuwaza unakomuwaza wewe mkeo kumepitiliza. Upo kazini, inatakiwa ufanye kazi zako kwa ufanisi, lakini muda wote akili yako inamkumbuka mkeo, mawazo yako yanamkumbuka mkeo. Tena wakati mwingine unaingia na uoga kwamba nikichelewa kurudi nyumbani mke wangu atajisikiaje? Maana yake unakuwa tena wewe ni muoga, unakuwa unamuogopa tena mkeo. Hali hii ukiona imekutokea, ujue hapo kuna sihrul mahaba umefanyiwa. Jambo la tano pia ambalo kwamba ni miongoni mwa vitu vinavyotokea katika hali hizo ni kuwa mtiifu kwa mkeo, utiifu ambao umepitiliza. Wakati mwingine anaweza akakuambia maneno ambayo yanaweza kukufitinisha baina yako ima na mama yako au na mzazi wako wa kiume baba, au na ndugu yako yoyote. Maneno haya wewe ukayasapoti ukayachukua. Tena wakati mwingine inafikia hatua hata kama kuna mtu wako wa karibu anaweza akagundua baadhi ya kasoro Baadhi ya dosari au mambo ambayo sio mazuri anayoyafanya mkeo, lakini wewe kwa sababu tu ushakuwa chini, ushawekwa chini, maana yake hufurukuti kwake, unachukua taarifa zile na unazitia kapuni, na unahisi kwamba wale wanaokuja kukuambia hawana nia njema na wewe, kwamba wanataka kukufarakanisha, kukugombanisha wewe na mke wako. Ujue hali hii ikitokea, unatakiwa uchukue hatua ya kuirekebisha, uchukue hatua ya kuiondoa, kwa sababu si hali njema kwako, umefanyiwa sihiri, sihrul mahaba. Sasa Qur'ani ndiyo suluhisho la matatizo yote. Qur'ani ndiyo ufumbuzi ambao unaweza kututatulia haya na kuondosha hali hii na kutuweka katika hali ya kawaida, kwa sababu maisha yetu yanaongozwa na Qur'ani, na Qur'ani imetueleza haya mambo kwamba hivi vitu vipo na vinafanywa na wanaofanya wana malengo. Kwa hiyo ili tuweze kuondosha hali hizi ni lazima turejee katika visomo mbalimbali vya ruqya, turejee katika visomo vya dua ili kuweza kuondosha hali hizi na kuweza kuishi maisha ya kawaida. Wanandoa wanatakiwa wapendane, lakini mapenzi yanayotoka kwenye mioyo yao, sio mapenzi ya kulazimisha na vitu vya sihiri, kulazimisha na hii vitu vya limbwata ambavyo ndio vinatoa msukumo wa wewe kumpenda zaidi mkeo, mapenzi ambayo yanaweza yakakuingizeni katika maeneo hatarishi kuhusiana na katika mahusiano yenu. Kwa hiyo niwahusie ndugu zangu ambao wanaweza wakawa na tabia hiyo, niwakumbushe kwamba mahusiano yetu tuyaboreshe, si katika njia ya kutumia uchawi, kutumia limbwata. Haya yataharibu badala ya kutengeneza. Niwasaidie wale ambao wanaohitaji huduma hii na ambao wamefikwa na haya ambayo nimeyazungumza, kwa mawasiliano ya kuweza kunipata na kuweza kunifikia na kuweza kupatiwa huduma za visomo vya ruqya, dua, basi tumia namba hizi zifuatazo: 0654119410, 0654119410. Namba nyingine ni 0685879511. Utawasiliana nami utapata ufumbuzi wa matatizo yako. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.